Ya Kilifi.
Mhubiri anayekumbwa na utata Ezekiel Odero ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 3 au shilingi milioni 1.5 pesa taslimu. Mahakama ya Shanzu imetoa uamuzi huu huku wafuasi wa mhubiri huyo wakifika mahakamani kusherehekea uamuzi huo.
Ndivyo hali ilivyokuwa nje ya mahakama ya Shanzu katika kaunti ya Mombasa. Shangwe na vifijo vilitanda nje ya mahakama muda mfupi baada ya mahakama hiyo kumwachilia mhubiri Ezekiel Odero. Hakimu mkuu mwandamizi Joe Omido akitoa uamuzi wake ametupilia mbali ombi la upande wa mashtaka la kutaka azuiliwe kwa siku 30 zaidi, akisema kuwa hawajaweza kutosheleza mahakama kuwa kuachiliwa kwake Odero kutatatiza uchunguzi. Hata hivyo, mahakama hiyo ikitoa uamuzi wake imemuonya mhubiri huyu dhidi ya kuzungumzia suala hili kwa umma. Na katika mahakama kuu kupitia mawakili wake, Ezekiel anapinga hatua ya serikali ya kutaka kufunga akaunti zake 15. Mahakama ikitoa uamuzi kuwa kesi hiyo ni ya dharura na itasikizwa wiki ijayo tarehe 8 mwezi huu wa Mei. Kulingana na ombi la Ezekiel kwa mahakama, kufungwa kwa akaunti zake na zile za kanisa ni tishio kwa haki yake ya kumiliki mali na ile ya kuabudu. Kando na hayo, Ezekiel anataka mahakama kutupilia mbali hatua ya kusitishwa kwa shughuli za kituo chake cha World Evangelism Television. Ezekiel amekuwa kizuizini kwa muda wa siku 7. Martin Munene, Runinga ya Citizen.
Na taarifa hiyo mtazamaji ina